I want to conclude this teaching for today by a very important portion.
Nataka nimalize fundisho hili la leo kwa sehemu muhimu sana.
And I need for you and I to go very quick.
Nataka mimi pamoja na wewe twende kwa haraka.
I want to use a few minutes and finish this one.
Nataka nitumie dakika chache alafu nimalize.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
There are some words in the Bible
Kuna maneno kwenye Biblia
that proves that the lake of fire is eternal.
ambayo yanathibitisha kwamba ziwa la moto ni la milele.
It's not a punishment for a while, and then those sinners in the lake of fire, they will burn and finish, they become ashes, and there'll be no more.
Sio adhabu ya muda mfupi tu na kwamba wale watenda dhambi wataungua na kuwa majivu alafu wasiendelee tena.
No. That punishment in the lake of fire is continuous, has got no end.
Ile adhabu ya kwenye ziwa la moto ni endelevu na haina mwisho.
As I said in the beginning of this teaching, that as the heaven is eternal, so it is the lake of fire is eternal.
Kama nilivyosema mwanzoni wakati tunaanza kujifunza kwamba kama vile mbingu ilivyo ya milele, hata ziwa la moto pia ni la milele.
Wewe umezoeshwa raha ya milele umpe Bwana, lakini umesahau kuna mateso ya milele umpe Bwana. You see now? What did I say? I said in Swahili. Okay. So, okay, rudia hiyo hiyo, hivyo hivyo.
Kwamba umezoea kusikia raha ya milele umpe Bwana, na unaacha ile mateso ya milele umpe Bwana.
Yeah. Tumezoeshwa vibaya. Hata aliyekufa gesti kwa uzinzi, raha ya milele umpe Bwana. Amekufa na chupa ya gongo na bia, raha ya milele umpumzishe. Kibaka amekamatwa kule akiwa na muda hata wa kutubu chochote, nani ana ushahidi? Raha ya milele umpe Bwana. Sijawahi kusikia mtu anasema na moto wa milele umpe Bwana. Namna eti ananiambia hapa huwa wanasema umwepushe na moto wa milele. Kila mtu anaepushwa tu. Mtu anajiepusha mwenyewe na moto wa milele. Nimesemaje? Nikusikie, mbona unasema huku kama unaniangalia sana. Nimesemaje?
Mtu anajiepusha mwenyewe na moto wa milele.
Ni jukumu lako kujiepusha na moto wa milele, ni jukumu lako kuingia mbinguni, ni uchaguzi wako. Sio maombi yetu na kuchagulia. Sio maombi ya mchungaji au kiongozi wa kiroho yoyote atakuchagulia. Ni wewe binadamu mwenyewe ufanye maamuzi kwa kuishi maisha yanayolingana. Ukiishi maisha yanayolingana na ziwa la moto utaenda kule kule. Ukiishi maisha yanayolingana na mbinguni patakatifu utaenda huko huko. Sasa unaniangaliaje? Jamani, Bwana asifiwe. Unaniangalia kwa huruma, sibadilishi, yani ndio iko hivyo hivyo. Jamani, amina amina. Ndio ukweli wenyewe, yani hivyo. Ni jinsi unavyoishi itaamua ya kwamba raha ya milele umpe Bwana au moto wa milele motoni, nini ile inaitwa? Ziwa nini? Ziwa la moto la milele umpe Bwana. Inategemea unaishije. Tusifarijiane hapa faraja za ajabu ajabu, tuje tulaumiane kwa sababu kuna lawama iko mbele. Watu wataanza kuruka, wanasema hamna Bwana, mbona mimi nilifanya hivi kwa jina lako? Malaika anaambiwa kamata, vuruta huyu. Anashika kichuguu, hataki kwenda, anaburuzwa. Kwa nini? Nilifanya hiki kwa jina lako, nilikuwa Mkristo. Ambia toka kwangu, sijawahi kukujua wewe. Malaika vuta koti la huyo, aende nalo hivyo hivyo, kama makoti atakuwepo. Jamani, amina amina. Hey. Kuna lawama kule mbele, kuna kulaumiana. Na wengine watalaumu kila kitu, mpaka watalaumu na viongozi wao wa kiroho, wa imani, wa dini, watawalaumu. Hukuniambiaga ukweli, kumbe ya mambo yako hivi. Bwana nikwambie tu ukweli. Ukiishi kwa kiburi na ujuaji, basi unalia peke yako na unasaga meno yako. Hata ukiniangalia kwa mbali, mimi niko mbinguni, unaniangalia unanitamania tu, lakini sasa una hamna namna, ila hutanilaumu. Ila hutanilaumu. Jamani, amina amina. Ila maombi yangu kwa Mungu Baba wa mbinguni ni kwamba mimi pamoja na wewe na wewe unayenisikiliza kwa njia ya mtandao, kwa pamoja tumche Bwana, tuishi maisha matakatifu yenye asili ya mbinguni, ili kwamba tukiondoka kwenye maisha ya duniani Tuingie mbinguni. Nipate amina iliyoshiba. Jamani, amina, amina. Hayo ndio maombi yetu, ndio maombi yetu kwa Bwana, kwa ajili ya mimi na wewe uliyeko hapa na wewe unayeabudu na sisi kwa njia ya mtandao. Usifanye utani na mambo haya. Usifanye utani na mambo haya. Hivi hivi Mungu aliwaonya watu wa wakati wa Nuhu kwamba Mungu atakwenda kugarikisha na kuwaua wanadamu watenda dhambi wote kabisa juu ya uso wa nchi. Watu wakasema, Mungu ni pendo, atawezaje kupenda? Mungu ni pendo, anawezaje kuwa kiumbe vyake? Alifanyeje? Nakuuliza, alifanyeje? Mungu pendo huyu huyu alifanyeje? Wakabaki nane. Jifariji na Mungu pendo. Mungu ni pendo ndio, lakini pia Mungu ni Mungu wa ghadhabu. Na wapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Sikuna andiko hilo jamani? Kinyume chake, hebu tengeneza kinyume chake, ingekuwaje? Na wachukia wanaonichukia na wanaonikataa hawatanipata. Na ndio hiyo, na hawataniona. Na ndio ile kutengwa. Mauti ya pili ni kutengwa na uwepo wa Mungu, ni kutengwa na utukufu wa Mungu, ni kutengwa na nguvu zake milele. Ndio maana ya mauti ya pili. Death means separation.
Mauti maana yake ni kutengana.
Okay. Let me go now. I want to give you some very important words from the Bible that proves that the lake of fire is the eternal punishment. There will never be an end for it.
Nataka nikupe uthibitisho wa kutoka kwenye Biblia unaothibitisha kwamba adhabu ya kwenye ziwa la moto ni ya milele, haina mwisho.
Matthew 25:41.
Mathayo
25:41.
25:41
Long-lasting fire is called long-lasting fire.
inaitwa moto wa milele.
Kama utaki, acha. Utakutana nayo. If you don't want that one, it's in the Bible. If you don't want, just leave it. Choose to leave it. Revelation chapter 14 and verse 11
Ufunuo 14:11
is talking about the lake of fire punishment is for ages of ages.
inazungumzia kwamba ile adhabu kwenye ziwa la moto ni ya kizazi hata kizazi.
For ages of ages. That's the word I want. For ages of ages.
Mstari wa 11 ni milele hata milele.
Yes. Matthew 25:46.
Mathayo 25:46
25:46. It says, we have the words long-lasting punishment. Long-lasting punishment.
adhabu ya milele
Yeah? See? Long-lasting punish is the punishment which goes on and on and on and forever and ever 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 and ever. You go, you take water to drink, you drink, and you continue forever and ever and ever and ever with no end.
ni adhabu ya milele na milele na milele pasina mwisho.
Revelation chapter 19 verse 3
Ufunuo 19 mstari wa 3,
and Revelation 20:10.
lakini pia Ufunuo 20:10,
Again, it says there, for ages of the ages.
milele hata milele.
Now there in Revelation 14:11, it says, for ages of ages. But here it says, for ages of the ages. And again, Matthew 25:46.
Mathayo 25:46
It says, long-lasting punishment.
inasema adhabu ya milele.
You will go read the whole thing at home, but I'm just taking those words, which shows you the lake of fire is not temporarily. The lake of fire is not like sinners are going to be thrown in. They burn up and become ashes, and that's it. That's the end of it. No, they will be punished continuously for ages of ages. Long-lasting punishment for ages of the ages.
Kwa hiyo utakwenda kusoma kwenye maandiko hayo Ndipo utaona kwamba ile adhabu ya moto sio ya muda mfupi tu, bali ni ya milele hata milele.
Now, Revelation 14:10.
Ufunuo 14:10
It says, he will be tormented for fire.
nasema watateswa kwa moto.
That torment is not temporarily.
Hayo mateso sio ya muda mfupi.
There is a statement like this in Revelation 14:11.
Kwenye Ufunuo 14:11 kuna sentensi,
The smoke of their torment ascends up for ages of ages, and they will have no rest day and night. What do you think about that?
na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku.
Revelation chapter 14 and verse 11, it says, the smoke of their torment ascends up for ages of ages, and they will have no rest day and night.
Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku.
Not this one. If the smoke will keep on ascending up for ages and ages.
Sasa angalia jambo hili, kama moshi utakuwa ukipanda juu hata milele na milele, moshi unapanda milele hata milele, milele hata milele, milele yote bila kukoma, moshi unaendelea unapanda.
Smoke going up, ages after ages, ages of ages, forever and ever, everlasting. Smoke going up. What does it tell you?
Je, hiyo inakuambia nini?
What gives out smoke? Is it the flame or the fuel?
Je, kinachotoa moto ni nini? Ni kinachotoa moshi ni ule moto au kinachosababisha moto wake?
Yeah. Au nishati.
Nishati.
Yeah. What gives out smoke? Is it the flame of fire or the fuel? What gives out smoke?
Je, kinachotoa moshi ni nini? Ni ule moto au nishati?
Ni nishati kabisa. Umejibu vizuri. Is the fuel which gives out smoke.
Ni nishati ndio inayosababisha inayotoa moshi.
Is that wood that gives out smoke?
Ni zile kuni ndio zinazotoa moshi.
Is that grass that gives out smoke?
Ni yale majani yanayotoa moshi.
The fuel is the one which gives smoke.
Ile nishati ndio inayotoa moshi,
Not the flame, but the fuel.
sio ule moto, isipokuwa ni ile nishati.
So if the smoke will keep on going up, ascending up for ages of ages, ages of ages, forever and ever, it tells you what? Are these people going to die, burn up and finished and be no more?
Sasa kama moshi utakuwa ukipanda milele hata milele, milele hata milele, je, hawa watu wataungua na kuisha?
Where vipi bana? Yeah. Because if you burn any fuel,
Kwa sababu unapoungua na ile nishati,
and that fuel ceases to exist because it's burned up completely,
na ile nishati ikiungua ikaisha, alafu ikakosa kuwepo tena,
there shall never be any smoke anymore.
manake moshi hautaendelea tena.
Absence of smoke, it means that fuel is just done away with.
Moshi ukiondoka, manake ile nishati imeisha.
It means the fuel is consumed completely and it's just gone, no more to be found anywhere.
Hiyo maana yake ni kwamba ile nishati imerambwa na kumalizwa kabisa.
And again, I want to remind you,
Sasa nataka nikukumbushe tena,
we are talking about the punishment not in our time of limitation.
tunazungumzia adhabu sio katika wakati wetu huu wa mipaka.
That punishment in the lake of fire is on the other side of eternity.
Ile adhabu ya upande wa pili kwenye ziwa la moto iko katika ule umilele wa upande wa pili.
Vipi bana? This punishment will be done on the other side, which is called eternity.
Adhabu hii itafanyika kwenye upande wa pili kunakoitwa upande wa umilele.
If the punishment in the lake of fire will cease, if those people will be burned up and finished and be no more, now that will never be eternity now.
Kama watenda dhambi kwenye ziwa la moto wataungua na kuisha, hiyo haitakuwa milele sasa.
Even the people in heaven now will be somewhere, will be told, okay, imetosha, sasa enjoy ya kutosha, kila mtu tawanyika.
Hata watu walioko mbinguni kuna wakati utafika na kuambiwa watawanyike kwamba wakati umetosha.
We are talking about raha ya milele mbinguni au mateso ya milele ziwa la moto. Ni upande wa ng'ambo inayoitwa milele. Milele maana yake pasi na mwisho. Jamani, amina amina. Mtu asikudanganya ukaishi holela holela ukijua kuna second chance, unadanganywa.
Okoka, ishi vizuri, nyooka. Nyooka sasa hivi ukiwa hai. Nimesemaje? Ukiwa nini jamani? Bwana Yesu atakapoangalia katika watakatifu waliopo na wewe akuone kwa jina la Yesu. Amina, amina. Hiyo ndio inatakiwa. Okay. And again, in Mark chapter 9 and verse 44.
Marko sura ya 9 mstari wa 44.
And again, Mark chapter 9 and verse 46.
Marko sura ya 9 mstari wa 46.
And Mark chapter 9 and verse 48.
Marko sura ya 9 mstari wa 48.
There are these words.
Kuna haya maneno.
In the lake of fire, where their worms does not die.
Kwenye ziwa la moto kuna funza ambao hawafi.
Reading the Bible here.
Tunasoma Biblia.
If the worms in the lake of fire will never cease to exist, will never die,
Kama funza walioko kwenye ziwa la moto hawafi,
and they are there specifically because of waiting for the wicked to be dropped in there.
na kwamba wako mahali pale kimahususi kabisa wakiwasubiri waovu ili wapate kuwatesa.
The worms.
Funza.
In the lake of fire, there is worms. There are worms, fire, cries, every kind of torment and ruin and toil. You name it, terrible, pungent, stinking smell. You name it, it's not a good place to be.
Kwenye ziwa la moto kuna funza, kuna maumivu na mateso makali, lakini kuna harufu mbaya na mambo mengine mengi ambayo wewe hutaki kuwepo kule.
The question is, why the worms in the lake of fire will never die? Because those worms are on the other side of eternity.
Swali ni kwamba kwa nini wale funza kwenye ziwa la moto hawafi? Ni kwa sababu wale funza wako kwenye upande wa pili wa milele.
They are not in our time now.
Hawako katika wakati wetu sasa.
In this life and this time now is the time of limitation. Everything is limited.
Katika maisha haya, katika wakati huu tuko katika kipindi cha ukomo, kila kitu kina mwisho.
But when God jumped onto the other side of eternity, when he turned to the side of eternity,
Lakini Mungu anapoelekea kwenye upande wa milele, kila kitu kitakuwa cha milele.
everything will be eternal. Group A in heaven eternal, Group B in the lake of fire eternal.
Kundi la kwanza mbinguni milele, na kundi la pili kwenye ziwa la moto ni milele.
The worms in the lake of fire will never die because they are there for eternity, to torment the wicked for eternity.
Funza waliopo katika ziwa la moto hawatakufa kwa sababu wako kule wakiwasubiri waovu wawatese milele.
Matthew chapter 25 and verse number 41.
Mathayo 25:41.
I'm about to finish now.
Nakaribia kumaliza.
I don't know what time is it. I'm sorry. I'm carried up now.
Sijui kuhusu wakati, samahani.
There are words like in Matthew 25:41, long-lasting fire.
Kuna neno moto wa milele.
Long-lasting fire.
Moto wa milele.
What do you understand there now?
Hapo naelewa nini?
What do you not understand there?
Ni kipi ambacho uelewi hapo?
Yes, long-lasting fire.
Moto wa milele.
Alafu, hebu sikiliza. Kuna maandiko mengi kwenye Biblia yanamuelezea Mungu tabia zake, sifa zake, kwamba yeye kwanza ni wa milele, nini yake ya milele, ataishi milele, miaka yake haitakoma, nini na nini. Sasa kama yeye yuko upande wa umilele na mbinguni ya umilele, alafu na ziwa la moto na hii adhabu iko ng'ambo ya huko ya umilele, na kama maana ya kusema miaka yake haikomi na yeye ni wa milele, maana yake ni kwamba hana mwisho. Hata ziwa la moto limetajwa hapa, moto ule ni wa milele, adhabu ni ya milele, wale hawafi wale na nini wanaishi milele, wale mchwa, sio mchwa, nani wale? Funza, na wenyewe wanaendelea milele. Kama maana ya milele kwa Mungu kwamba miaka yake haikomi, ni wa milele, hakuna siku utasema jamani tuneni kwenye msiba. Msiba gani? Mungu kafa. Yaani kama hiyo haitatokea, basi maana yake hautasikia unasema jamani tuneni msibani. Vipi jamani? Wale waliokuwa kwenye ziwa la moto wameshakufa. Hawa, maana ya milele ndio hiyo hiyo kwa Mungu, na neno hilo hilo ndio kwa huko. Jamani, amina amina. Usiniambie kwamba Milele ni literal inapoongelea Mungu. Alafu milele hiyo hiyo neno ni figurative, ni lugha ya picha tunapoongelea ziwa la moto. Wewe wapi wewe? Watu wanawafundisha mambo ya ajabu watu kule. Kuwafanya watu waishi kizembezembe tu. Na kuogelea kwenye dhambi wakijua kuna second chance. Hamna second chance. Chance ni hii hii. Saa ya wokovu ni sasa na muda wa kuokoka na saa ni hapa hapa. Tunaangaliana. Jamani, amina amina. Unaokoka tunaangaliana. Mark chapter 9 in verse number 43 and 45.
Marko sura ya 9 mstari wa 43 na 45.
Mark chapter 9 and verse 43 and 45.
Marko sura ya 9 mstari wa 43 na 45.
The Bible says there that fire in the lake of fire is unquenchable fire.
Biblia inasema moto wa kule ni moto usiozimika.
Yes, unquenchable fire.
Ni moto usiozimika.
Inakuambia nini wewe hiyo? Alafu kumbuka ni moto ambao unawashwa kwa pumzi ya Mungu anayeishi milele. Ni ule moto unawashwa kwa pumzi. Anasema pumzi yangu mimi nikifanya yani kwa kadri ambavyo Mungu anaishi, pumzi yake ndio inakoleza ule moto, inawasha ule moto. Maana yake ili uzimike lazima kwanza Mungu afe. Unaongea nini? Unquenchable fire.
Moto usiozimika.
It shows that the fire is not going to be put out.
Inaonyesha kwamba huo moto hautaisha.
My brothers and sisters in the Lord,
Ndugu zangu katika Bwana,
don't allow anyone to deceive you.
mtu na asikudanganye.
Repentance without the evidence of the fruit of repentance,
Toba bila matunda yanayoambatana na toba,
repentance without the evidence of the fruit of repentance,
toba bila ushahidi wa matunda ya kutubu,
yes, repentance without the evidence of the fruits of repentance
toba bila ushahidi wa matunda yapasayo toba
will land someone in the lake of fire.
itamfanya mtu atue kwenye ziwa la moto.
Someone will land in the lake of fire.
Mtu atatua katika ziwa la moto.
If you repent,
Kama ukiwa umetubu,
produce the fruits of repentance.
lazima uzae matunda yapasayo toba.
If you are truly born again,
Kama kweli umeokoka,
show me your evidence.
nionyeshe ushahidi,
And the evidence is the fruit of repentance.
na ushahidi ni matunda yapasayo toba.
To repent means to turn away from devil and to turn to Jesus.
Kutubu maana yake ni kugeuka kutoka kwa shetani na kumwelekea Yesu.
Repent means to turn away from evil. You turn away from evil and you turn to righteousness.
Kutubu maana yake ni kugeuka kutoka kwenye uovu na kuelekea katika haki.
Repentance without the fruits of repentance, you will end up into the lake of fire.
Toba bila matunda yapasayo toba, utaishia kwenye ziwa la moto.
Lastly, Matthew chapter 3 and verse number 8 and verse number 10, my brother is going to read.
Mwisho, Mathayo sura ile ya 3
And verse number 8, and we jump to verse number 10.
mstari wa 8 na ule mstari wa 10.
The Bible says,
Biblia inasema,
bear fruit in keeping with repentance.
basi zaeni matunda yapasayo toba.
Bear fruits. Bear fruit in keeping with repentance.
Basi zaeni matunda yapasayo toba.
Verse number 10.
Mstari wa 10.
Even now the axe is laid to the root of the tree. Every tree, therefore, that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya mti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
God bless you so much. We are going to pray now, and I will see you very soon.
Mungu akubariki sana. Tunakwenda kwa ajili ya maombi sasa na nitakuona hivi karibuni.
God bless.
Mungu akubariki.